Ni kwa sababu stand up comedy ni utamaduni mpya ambao haukuwepo hapa Tanzania, kwa hiyo ndio maana ilikuwa ngumu sana kuipokea. Mpaka sasa hivi bado hatujafikia yale malengo, lakini tunaona kuna mwanga unajitokeza. Kama tuna uwezo wa kufanya show siku moja, Watubaki au Cheka Tu tukafanya wote siku moja na kila upande ukajaza, kwa hiyo tunatupa picha nzuri kwamba tunakuelekea sio kubaya. Ya, kwa sasa hivi iko vizuri, ingawa bado sana watu hawajaiamini, lakini kwa ilipofikia tunamshukuru Mungu iko vizuri. Yes.
Okay, sawa. Tuambie wewe ni moja ya zao la Cheka Tu. Na baadaye kuna misunderstandings za hapa na pale zilitokea, mkawa mmetengana na vitu kama hivyo. Jinsi ambavyo labda unaweza ukaizungumzia kuipa tu heshima Cheka Tu kwa upande wako. Najua sasa hivi mtakuwa mmeelewana na nini. Hem, tuambie jinsi ambavyo jamaa wamekutengeneza mpaka leo hii umekuwa mkubwa.
Okay, sisi binafsi tunawashukuru Cheka Tu sana. Lakini pia mimi sijai kuwa na ugomvi nao kwa sababu hata kipindi tumegombana bado nilikuwa nawasiliana na Koi na Clay. Ni platform ambayo mimi walinipokea, ndo jukwaa langu la kwanza kupanda lile. Nimetokea zangu Mbeya, nikaja pale wakanipokea, tukaishi nao. Kuna vitu vikatokea hapo, basi kulikuwa na pande mbili, kama utaondoka au unabaki. Kwa mimi nikakubali kuondoka, tukaanzisha platform nyingine inaitwa Watubaki. Ila Cheka Tu naamini kuna wachekeshaji wengi sana, karibia tuseme 90% ambao unawaona Tanzania wa stand up comedy wamepita kwenye mikono ya Cheka Tu au kwa Koi. Kwa hiyo yes, tuna mheshimu sana Koi. Ya, ni mtu ambaye ametusaidia mpaka sasa hivi tumetengeneza platform nyingine, lakini tunawasiliana hivyo, maisha yanaenda. Kwa hatuwezi kuwazungumzia vibaya na sijawahi kuwazungumzia vibaya.
Sawa, wakati Watubaki inaanzishwa, Kipotoshi, mlikuwa mnategemea kitu kama hiki? Kwa sababu unajua kuna ile bana, hii platform kubwa ya Cheka Tu ndo imezoeleka kwamba jamaa wanafanya vizuri. Wakati mnaanzisha yeye Watubaki, mlitegemea kitu kama hiki kitakuwa kubwa kiasi hiki? Haikupelekea bana, mimi nirudi tu kwa washikaji, labda mambo yanaweza kabuma na vitu kama hivyo?
Ya, ilikuwa ni risk tumeichukua kwa sababu tulivyotoka tulikuwa hatuna kitu wote, tuko wachache, tulikuwa kama watu 9 10 na 10 kabla Jomasa hajaondoka. Tukawa tuko hapo tunawaza sasa tunaendaje, tumetoka Cheka Tu, maisha yanaendeleaje? Kwa sababu wengine walikuwa wameajiriwa, sisi wengine ndio tupo tunategemea hiyo sanaa. Ya, kwa watu wakatoa mawazo ya tuunde kundi litweje, tukawa tunajaribu kutafuta jina hivi hivi, ikatokea Watubaki. Tulikuwa tunaona ni kitu ambacho kitaenda, lakini hakitokuwa kubwa kama ambavyo kipo sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana, unaona sasa hivi mpaka DSTV wakatupokea, show wanaionyesha. Ya, ni kitu kikubwa sana, ila tulikuwa tuoni picha hiyo mbele, lakini ingawa tulikuwa na hiyo vision kwamba hii ngoma lazima itaenda tu. Yeah.
Okay, sawa. Mmoja kati ya comment ambayo nakutana nayo sana, mimi ni shabiki yenu mzuri sana upande zote mbili, nazungumzia Cheka Tu lakini pia Watubaki. Mmekuwa mnafanya show siku moja, sijui mashabiki zenu ni wale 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 ambao pia wanaenda Cheka Tu, wakati mwingine pia wanaenda Watubaki. Mna maintain vipi? Haiwaletei conflict labda kurudisha ile misunderstanding zilizotokea mara ya kwanza?
Unajua
Labda tuongee hapo. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mpange tarehe moja?
Okay, nani Cheka Tu mwanzoni walikuwa wanafanya Ijumaa mwisho wa mwezi tokea zamani. Hata tulivyotengana sisi pia tukakopi ule utaratibu wa kufanya Ijumaa mwisho wa mwezi.
Kwa nini? Hiyo ndio sababu.
Okay, Ijumaa mwisho wa mwezi target ni kwamba kwanza watu wanakuwa wengi, wengi wamepokea mishahara hiyo miezi, lakini pia ni siku ambayo hata mtu akichelewa sana ana uwezo wa kuamka Jumamosi asiende sehemu nyingine, ni weekend. Tofauti na Jumapili mtu akachelewa mpaka saa 7 kesho kazini aweze kutokea, au akafanya Jumamosi, wengine wanaenda Jumapili kanisani. Ya, ndio sababu ya kufanya tunafanya show Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Ya.
Haijawahi kuwaletea labda mashabiki zenu kwamba wanawalaumu, kwa nini mfanye siku moja?
Ya, wanalalamika kwa sasa hivi. Unajua nyuma kidogo Cheka Tu baada ya kurudi walikuwa wanafanya wao mbele, tumepishana tarehe, lakini sasa hivi tunafanya tarehe moja, kitu ambacho mashabiki wengi ni wale wale, kwa hiyo tunajaribu kuwagawa. Ya, kitu ambacho wengi wanalalamika, bwana mimi napenda kuangalia, mimi ni napenda comedy. Kwa natamani niende Cheka Tu, niende Watubaki, lakini mnapofanya hivi siku moja inatukata, itabidi uchague upande.
Okay.
Ya.
Honestly tukija kwenye ukweli, kwa sasa hivi stand up comedy Tanzania imekuwa sana, na tukilinganisha na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda wametupita mbali sana. Wale walishatoboa kitambo kwenye swala zima la uchekeshaji. Tanzania tumekuja kwenye hii masuala ya uchekeshaji, lakini tunaona Wakenya wengi wanakuja sana Tanzania. Ni kama tunavyoona wasanii wa Nigeria wanawasumbua watu kwenye mataifa yao, lakini hatuoni vijana Watubaki labda wakaenda Uganda kupiga bonge la show, Wakaenda Kenya kupiga bonge la show, wakaenda Rwanda, wakaenda Burundi. Shida ni wapi? Labda shida ni kama kwenye mziki ni lugha, au shida iko wapi wewe unavyohisi? Au bado hamjakuwa?
Okay, kukua tumekuwa, pengine bado tu hatuja muda sahihi wa kutoka haujafika, lakini kuna baadhi ya watu wanatoka. Okay, tukizungumzia sisi pengine watu baki kwamba hatuendi nchi za nje. Kama tuseme shida inaanzia pia hapa ndani, kwa sababu hata mikoani kwenyewe mapokezi sio makubwa sana. Ya, lakini pia connection ya nje pia hatuna, ila kuna baadhi ya watu wametoka. Kwa mfano juzi kuna mdada tuko naye watu baki alienda Kenya, ya, alienda kuchekesha, alifanya show tatu. Ya, niliona pia Joseph Nalimi alienda Kenya kuchekesha. Kwa hiyo kuna watu wanaanza kutoka. Ya, hiyo pengine hatujapata mialiko tu kwamba tupigiwe simu. Sometime mtu anaweza kajiona mkubwa hawezi kwenda kuomba platform kwamba bwana naomba nije nichekeshe free. Anatamani pengine apigiwe simu ndo aende Kenya. Tukipata nafasi tutakuja kutoka, lakini kwa sasa hivi wanaotoka ni wachache, wengine hatujapata nafasi sasa kutoka.
Sawa, umenikumbusha kitu. Last time kuna kipindi nilizungumza na Joe Master kwa sababu tunazungumzia swala la uchekeshaji in general. Alienda Kigoma, alistruggle sana kupata watu. Na nakumbuka sisi tulienda nao Mwanza pia. Tulistruggle sana kupata watu wa kucheka. Sasa tofauti kwa wapi watu wa mikoani na watu wa Dar es Salaam? Kwa nini ni ngumu sana kuwa convince watu wa mikoani kupenda kuchekeshwa kuliko mtu wa Dar es Salaam? Na kwa nini nyie hamweki nguvu kuweza kupenya kwenye baadhi ya mikoa Tanzania? Yaani iwe kama msanii akienda mkoani anaua, inakuwa ni ngumu. Mnafanya vizuri Dar es Salaam, lakini nje ya Dar es Salaam inakuwa ni ngumu sana. Shida kwa wapi?
Kama nilivyosema mwanzo, unajua hii ni kacha mpya ambayo wengi walikuwa hawaijui Tanzania. Na kidogo kuna watu ambao wanaangalia huko Netflix wapi, wanaona watu ambao wanafanya stand up Ulaya, South Africa, Nigeria. Kwa hiyo wao wanaifahamu, na asilimia kubwa utamaduni mwingi, yani kuna vitu vingi vinaanzia hapa ndo vinaanza kwenda mikoani. Shida ambayo tunapata mikoani ni kwamba yani hamna platform, lakini pia ni utamaduni mpya ambao watu wengi kuuzoea, yani kwamba mtu atoke nyumbani kwake tena anaenda kucheka. Yani kitu ambacho kilikuwa hakipo. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza, ndio maana kuna mikoa baadhi ambayo tunajaribu kwenda, tuna uhakika. Kwa mfano tukiamua kufanya sasa hivi ni Mwanza, Mbeya, Arusha na Dodoma. Hiyo ndio mikoa ambayo unaweza kupata audience yes. Lakini mingine hiyo tuna struggle. Huwezi kupeleka stand up comedy Shinyanga sijui au Tabora au kapeleka sijui Sumbawanga kama huko Kigoma. Ya, watu bado hawajaielewa. Lakini hivyo wanapoangalia sasa kwenye nanili, kwenye mitandao wanaona, wanatamani, kwa sababu sasa hivi kila sehemu tuna mashabiki.
Ni mkoa gani ambao pia unajitahidi sana?
Ni Mwanza na Arusha na Dodoma, hiyo mitatu.
Lakini pia nimefanya research yangu ndogo, nimeambiwa kwamba Mbeya wanafanya vizuri sana.
Mbeya, ya, pia kule kuna platform, au ulikuwa unamaanisha kwamba kuchekesha au
Yaani kwa maana kwamba mashabiki wanahudhuria sana show.
ya wanaozoea. Nimeenda kufanya show moja, niliona tulijaza sana. Hata hivyo ya tarehe 9 pia nitaenda tena, kuna watu wametualika, mimi na Eliud.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nataka nije kwenye swala la uandishi wa script. Ni mbinu gani ambazo mnatumia kuandika script na kwa nini labda wengi wa wachekeshaji wanarudia sana script? Nikimaanisha wanarudia sana, sio niseme vituko, wanarudia sana seti zao. Ataitumia leo, nikikutana naye mwisho wa mwezi ujao wataziweka tena, mwezi ujao wataziweka tena. Ni kwa nini? Ni ubunifu au kuna nini kwenye uchekeshaji lazima urudie?
Okay, tuanze ya kwanza kwamba tunatumia njia gani. Unajua stand up comedy ni maisha ambayo tunaishi. Ndio maana asilimia kubwa watu wanazungumzia vitu hivi hivi ambavyo tunaishi navyo, ambavyo wewe mwenyewe pengine unafikiria lakini hujui kama kuna mtu mwingine anafikiria tena kwa njia hii. Swala la kurudia sio kosa, lakini inategemea unarudia wapi. Kwa mfano sisi kwenye show zetu huwezi ukarudia kwa sababu audience asilimia kubwa ni wale wale. Ya, kwa mwezi ukifanya itabidi ufanye mpya, inaokuja ufanye nyingine mpya. Ukirudia inakuwa ni makosa kwa sababu watu wengi waliokuja mwezi huu wanakuja mwezi ujao. Kwa hawezi kucheka. Na mtu akirudia ile ni seti yake, anajaribu pengine kujitengenezea mazingira kwamba hiki ni kitu changu. Anaweza kafanya hapa, ukaenda kufanya Mwanza sio shida, lakini uwezi ukarudia tena kwenye jukwaa lile lile, kwenye ile audience itakuwa sio vizuri.
Kwenye audience. Okay.
Lakini kurudia unaweza.
Okay. Sawa.
Yeah.
Vijana wengi wanatamani kuingia kwenye uchekeshaji kwa sababu ndo umesema ni career ambayo ndo imeanza kuchipukia sasa hivi Tanzania, na vijana wengi wana talent za kuchekesha. Nataka kufahamu kwako ni namna gani uchekeshaji umekubadilishia maisha, na mko wengi sana. Faida mnaipataje? Yaani sio nitumie lugha gani kwenye swala la faida? Yaani maslahi mna vipi kwenye swala la maslahi, na tunaona life ina change kweli?
Okay, kwenye upande wa yani manake maokoto sasa hapo.
Okoto muhimu ndugu yangu. Yeah.
Sawa, maisha yanabadilika kwa sababu unapopata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa lolote unalipwa. Yeah, lakini sasa hivi stand up bado hailipi sana.
Lakini mimi ninachomshukuru Mungu ni kwamba inatutengenezea connection. Ya, tunakutana na watu mbalimbali ambao okay, wengine wanaweza kukupa madili ukatengeneza, au kuna kampuni linafanya event, yani imeandaa, wanakualika ukachekesha kwenye event yao unapata hela hivyo. Lakini kwa sasa hivi sio kwamba tunapata hela sana, ila tuna connection ambazo unaweza ukapata pesa.
Sawa. Kuna
Ya, kama hivyo naona wakina Vunja Bei wanakuja kwenye show, wakina nani wanakuja yani kuna watu ambao wanakuja kwenye show ambao kwako unaona kabisa hawa ni potential.
Taje tu akina nikiwa pili.
Ya, nikiwa pili.
Na ni swali langu lilikuwa linafuata hapo hapo kwenye swala la Fred Vunjabei, nilisikia mimi kwa sababu tuliona Cheka Tu Diamond aliichukua ikawa iko chini yake. Baada ya watu kumuona sana Fred anakuja na mnamfanyia sana interview, watu wakasema Fred anataka ku yes, kwa ano kuichukua abato na Diamond events aya abato na Diamond kwenye Diamond anacheka tu, Fred Vunjabei awe na watu baki. Sasa hiki kwa sababu hatukuwa na mtu wa kujibu, ndugu yangu Roja, sababu tuko na kipotoshi atujibu swala la Fred Vunjabei kuchukua watu baki imefikia wapi? Mko kwenye hatua za mwisho?
Na ni story ya kweli au ni rumors ambazo zilikuwa zinazungumzwa tu mtaani? Inasemekana kwamba Fred alikuwa anataka kuinvest kwenye watu baki.
I say labda okay, mimi kwanza natamani iwe kama hivyo ambavyo mnasema.
Kushindana na Diamond.
Ya, kama Fred ataamua kutunanili, ingawa sijawahi kusikia, lakini akiamua kutu hivi tufanyeje, kutudhamini, anunue share, yes, awe mmoja wa wadhamini wakubwa pale, sisi tutafurahi kama wachekeshaji.
Wewe nyosha maelezo kufanya nini? Kudhamini.
Kama Cheka Tu atakuwa na Diamond itakuwa vizuri pia, kwa sababu hiyo itaongeza pia nanili, hata kama ni Diamond yule yule akiamua kununua zote mbili, sisi hatuna shida, sisi kikubwa tupate hela.
Kwa hiyo hii story ipo, Vunja Bei anataka kuingia share na watu baki, sio?
No, mimi sina uhakika, pengine nikiuliza viongozi wao wataniambia, lakini sijai kusikia, ila natamani, namuomba Mungu iwe hivyo anunue. Tajiri si ana hela yule Vunja Bei.
Kwani wewe si ni kiongozi wa watu baki?
Viongozi wapo, sisi ni watu wa pembeni tu pale, ila mimi naamini kama kulikuwa na biashara hapo hata tajiri angesema, ila anakuja sana kwenye show zetu
Okay. Unahisi wakati Cheka Tu wako chini ya Diamond, kwa tunasikia sasa hivi wameshatengana kwenye ufanyaji wa kazi. Wakati wako chini ya Diamond, ulikuwa unaona tofauti ipo kwenye swala la uwekezaji na vitu kama hivyo?
ukilinganisha na sisi.
Ukilinganisha na sasa hivi pamoja na nyinyi.
Sasa kwanza mimi sijajua kama wametemana, ila mimi naamini wapo kule, ila ulikuwa naona wenzetu wana uwezo wa kuleta msanii kutoka nje, wanafanyia mlimani ambapo cost ni kubwa, wanafanya mapress. Kwa hiyo tofauti ulikuwepo, upo mkubwa na sisi. Sisi hatujai kufanya press. Hatujai, show yetu moja tu tumefanyia mlimani ambayo ilikuwa ni anniversary, lakini wao walikuwa wanafanyia zote pale. Kwa hiyo ulikuwepo utofauti wa kuleta wachekeshaji wapya hivyo. Kwa mimi natamani sana kwanza sisi Fred ili swala ndo tulikazie.
Okay, tatizo pia lingine la kupanga tarehe moja ya kufanya show ni kwamba mlitaka kuonyesha Cheka Tu kwamba hata sisi tuna uwezo wa kubattle na nyie tukafanya show siku moja na tukapata watu vile vile.
Okay, hapana. Ila tumeshawahi kubato pia hata nyuma huko. Ya, yani wakati wanafanyia mlimani kama show mbili wamewahi kupanga, tumepanga siku moja. Ya, na zilienda. Hii hapa hapana.
Mwaga mnaongea kabla ya kupanga?
Si kila mtu ana arrange tu kwamba Ijumaa mwisho wa mwezi. Ya.
Au nyewe huwa mnasikia Cheka Tu wanafanya siku fulani na sisi tunatia pale?
Na sisi tuwakomoe. Hapana.
Sasa wenyewe huwa mnajuaje na wale wanajuaje kwamba nyinyi mmefanya?
Sasa Ijumaa mwisho wa mwezi ipo kwenye kalenda tu pale, unaangalia inakuwa tarehe 26, basi mnaweka tarehe 26 na wao wanaweka tarehe 26. Ya, ingawa mashabiki wanalalamika. Ila mimi kibiashara haijakaa sawa kwa sababu tunagawa mashabiki. Ya, kwamba kila mtu angetenganisha, lakini hii hapa ameamua, nahisi ni viongozi wao wanaamua kuoneshana. Kwa hiyo anasema okay, mimi mwenyewe naweza, watu baki kule akina Kisoro anasema sisi wenyewe tunaweza, tunaweka tarehe moja.
Mnawapa wakati mgumu mashabiki zenu.
Yeah.
Niwahi kusikia pia moja kati ya mashabiki zenu wakubwa, namzungumzia Macjuice, alikuwa analalamika anashindwa aende wapi, mnaweka siku moja, Macjuice anawaza sijui niende watu baki, niende Cheka Tu.
Yeah. Sasa hapo say unapanga basi kwamba hii hapa naenda huku, mwezi ujao naenda huko, ni shida. Mimi mwenyewe nachezaga mpira na kina Niki wa pili na kina Frank Noz, wote wao ni matajiri zangu. Kwa hiyo kuna muda nikipata pasi utakuta tajiri Niki ananiomba, Fred huyu huko ananiomba, nashindwa nimpasie nani sasa. Nashangaa unatoa boko tu. Ya, lakini ni nanili ni kazi.
Mipango tu.
Ya, mimi naamini hili bato la Cheka Tu na Watubaki mimi kwangu ni zuri.
Nzuri eh?
Kwa sababu mpaka sasa hivi hao kina Ndaro au kina Eliud wasingepata nafasi Cheka Tu kama sisi tungeendelea kubaki pale Cheka Tu.
Okay.
Sawa, mtwala moyoni, kiroho safi, usio usnitch. Nani anazogoa pale Cheka Tu? Unasema hapa hamna mchekeshaji.
Sitafutie wako wengi, ukipata nafasi Cheka Tu maana yake wewe umekuwa ni mkali sana. Kuna wachekeshaji wako wengi sana pale, wengine hawajawahi kuperform hata siku moja. Wako nasikia wanatrainiwa pale. Kwa Kwa hiyo ukipata tu nafasi ya kufika pale ni kama umeenda Azam kwenye academy afu useme hajui mpira. Itakuwa ni uongo. Vijana wote wanajua. Yeah.
Mko wangapi sasa hivi Watubaki?
Tuko wengi sana sana. Kuna workshop, kuna madogo wanaitwa Wafridi wako pale, wamekuja wengi ukilinganisha na sisi. Yeah, lakini tuliotoka Cheka Tu kama tulikuwa 10, sasa hivi tulibaki 9 baada ya Jomaster kuondoka.
Hii jamaa sasa aliwasnitch nasikia.
Juma Omari.
Bonge la snitch dogo.
Hamna, alichagua njia yake, unajua.
Snitch mzuri mzuri yule.
Ilikuwaje kwanza? Hebu tupe scenario ilivyokuwa, kwa sababu mara ya kwanza alienda, alikuwa Cheka Tu akaondoka akaenda Watubaki na akawa na wanyea kabisa Cheka Tu. Lakini baada ya muda tukamuona, ndio kama kidogo. Baada ya muda tukamuona karudi Cheka Tu na watu wakaanza kuzungumza Juma ametusalim, kaanza mpaka kutengeneza vibwenzo mtandaoni na nini vya kumkashifu na vitu kama hivyo. Alishawishiwa au hali ya maisha ilikuwa ngumu, ilikuwaje?
Ni maamuzi yake. Tuseme akushawishiwa kwamba eti amerubuniwa, yani yeye ndo aliamua, kwa sababu hata mimi wakati tupo Watubaki tumetoka Cheka Tu walinifuata tuweze kufanya biashara. Ya, ingawa mimi nilikuwa nimegoma nikaamua kubaki, ila yeye akaongea akaona hii hela nzuri na anailipo huko Watubaki ni ndogo, basi akaamua kwenda.
Okay, sawa, naomba niongezee hapa hapo. Kuna rumors nyingine nimekutana nao mtaani. Kuna baadhi ya wachekeshaji ambao pia wako Cheka Tu wamekuwa wakilalamika. Hizi ni story, hazina uhakika, lakini pia nataka nithibitishe kwa wamekuwa wanalalamika kwamba upande ule baada ya Diamond kuterminate mkataba hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo kuna baadhi yao wanaomba kurudi Watubaki.
Hiyo sijawahi kuisikia. Alafu hiyo swala kuterminate mkataba hilo itabidi muulize Koi kwa sababu yeye ndo ndo owner wa ile kitu na yeye ndo anafanya kazi pia na kule. Ya, ila kuomba sijawahi kusikia. Wachekeshaji ni wengi sana.
Eliud anasema wanaomba kuja kwenu.
Eliud hapana. Eliud najua ni zao la Cheka Tu, watamuua Koi sasa.
Kwani Kipotoshi sio zao la Cheka Tu?
Sio kama Eliud. Unajua Eliud wamemtoa kwenye, walikuwa wanatafuta vipaji wakamtoa. Mimi nilijipeleka mwenyewe. Ya, nikajipeleka huko tukawa tunaishi pale. Kwa yani mimi pia ni zao la Cheka Tu, lakini
Ikitokea labda Eliud anataka kuja Watubaki, nyie mko tayari?
ya tutampokea kwa sababu hatuna shida naye.
Tutatunza hii interview.
Ya, tutampokea Eliud, labda viongozi wa mgomee.
Okay, sawa, mimi nitajie vijana ambao wanafanya vizuri hawako Watubaki, mnatamani kufanya nao kazi, unaona kabisa wana future nzuri.
Wako wengi sana, wengi sana.
Tajie wachache tu.
Hata watatu ambao natamani. Okay, sasa hao mimi ndo natamani waje Watubaki kuongeza nguvu.
Yes, wewe umeona talent ipo kwao.
Sio kwamba ndo wana nguvu, wanajua kuliko wengine wote, yani kwamba eti wao ndo hapo. Nani mwingine? Okay.
Kwani umetaja wewe tu?
Dogo Pepe, nilikuwa natamani sana Dogo Pepe niwe naye kwenye kundi. Eliud nilikuwa natamani niwe naye. Hivi mwingine nani nimuongeze hapo? Wengine. Sasa wengine tatizo da. Wengine wale ni damu damu Cheka Tu, hawezi kutoka wale madogo. Akina Ndaro hawezi kuwashtua.
Unatamani pia aje lakini Watubaki.
Nani?
Ndaro.
Ndaro.
Hapana, abaki huko huko.
Wewe competition iwe kubwa.
Tuendelee kushindana maana sasa tukichukua vitu vingi sana kule tutawaua Cheka Tu.
Sawa.
Au huku wakichomoa watu wengi pia huku wataua hii.
Nyie mnapiga story vizuri na Eliud lakini sio?
Eliud ni mboi, napiga naye story fresh.
Na yeye huwa anasemaje kwani?
Kuhusu hii beef, yeye hana shida. Unajua wale hawajui chochote. Yaani wakina Ndaro, wakina Eliud.
Na nilikuwa nauliza swali la
Nenda na swali lako lile la nani? Aandae show yake ya wiki na nini?
okay, sawa.
Ah, ana shida tukianza kutoka.
Okay. Watubaki sasa hivi imekuwa ni brand kubwa sana, ni na platform kubwa kabisa ambayo sasa hivi inajitegemea. Na imani pia kuna watu labda mashabiki zenu labda wengine wanatamani kumuona Kipotoshi kwenye stage ya kwake peke yake, labda kumuona Deo kwenye stage peke yake. Hivi hamjawahi kufikiria kitu kama hicho hata siku moja? Kwa labda let's say tumemwona leo Kipotoshi anaandaa show yake kama yeye.
Okay, hiyo ipo kwa mfano mimi mwenyewe nina show yangu tarehe 14 ambayo nitachekesha saa nzima.
Show yako eh?
Hiyo ni special ambayo kila mchekeshaji itabidi afanye hivyo. Ingawa tunafanya mara chache mara chache sana. Kuna watu wanatamani kuona yani wanatamani kukusikia zaidi ya pale, kwa sababu pale tunapewa nafasi chache. Dakika 7, 10, 12. Kwa mtu anatamani akuone pengine nusu saa. Ya, kwa mfano mimi nina show yangu ambayo nitafanya tarehe 14 mwezi wa 4 ambayo nitachekesha saa nzima. Ingawa nitakuwa na watu, kuna watu ambao wananisindikiza watakuwepo, lakini mimi nitapiga saa nzima.
Saa nzima.
Kwa hiyo nikipanda saa 4 mpaka saa 5.
Ni saa nzima unachekesha siku hiyo.
Ya, saa nzima anacheka.
Unawezaje hii?
Unaandaa tu material kwa muda mrefu. Ya, kama msanii anapofanya album yake, si maana yake anakusanya vitu, ngoma zake nyingi, anaimba kwa muda mrefu alafu anatoa album. Na sisi ndio inakuwa hivyo kwa sisi ambao tunachekesha jukwani. Unaandaa vitu vyako, unaona hivi sasa hapa natosha. Maana unafanya lieso peke yako pia. Sasa ngoja niandae show yangu ambayo nitachekesha saa nzima.
Na itafanyika lini na wapi?
Millennium Tower pale Makumbusho tarehe 14 mwezi wa 4 hivyo, na tiketi ishaanza kuuzwa kwa watu wanazidi kuchukua kwa sababu walikuwa na hamu sana ya kuniona nikichekesha saa nzima. Yeah.
Sana na tiketi zinapatikana wapi na ni kiasi gani?
Okay, bei yake ni 30,000 VIP, 15,000 regular. Yeah, ziko pale Too Much Money Store pale Sinza Makaburini tiketi, lakini pia ni Wild Fashion Makumbusho. Na zingine pia mlangoni zitapatikana kwa wale ambao pengine watu wa deadline. Yeah.
Mathalan unategemea kupata watu wangapi?
500 au 700.
Okay.
Yes.
500, 700 ni watu wengi sana.
Yeah. Yeah.
Okay.
Na utawapata wote hao?
Yeah, wanapatikana, watapatikana, wanakuja. Nafanya na nili pia, watu wananifahamu wengi na watu wa kutosha ambao naamini watakuja.
Sawa. Tumeona kwenye hizi sekta zingine, kwenye mziki, kwenye nini, watu wengi huwaga wakitaka jambo liende, huwaga wanatengeneza battle nini, unaona watu wa diss track na vitu kama hivyo. Labda kwenye uchekeshaji kwenu nyie ikoje hii? Imekaaje? Anzisha vurugu na mtu tu.
Okay. Okay, naanza kumsema Joe Master. Unajua sisi miiko tuseme ya stand up comedy haijawa sana kwenye huko kwenye beef. Kwa sababu sisi ni wacheshi. Kwa wewe unajaribu tu kuna nili. Yaani sisi kutengeneza huko hamna sana. Unawaambia tu watu unafanya kitu. Maana ukitengeneza afu kaja kutangaza inakuwa ngumu sana. Sisi hatupo sana huko kwenye nanili. Yaani kwenye kuandaa jambo lako, okay, kiketi hapo ndo utangaze jambo lako. Hamna.
Haipo eh?
Hamna.
Ingawa inasaidia.
Haya mambo ya conflict sometimes yanasaidia sana.
Lakini pia haujafikiria labda kwenye show yako kuinvite watu wengine kwa labda kutoka Cheka Tu, labda tutegemee pia kumuona labda Lesi Ndaro kwenye show yako. Hujai kufikiria kitu kama hicho?
Okay, kuna watu ambao wanaongea na wachekeshaji ambao wanakuja kuperform. Yeah, kwa mfano watakuwepo, Eliud atakuwepo. Yes, na wengine kama wata invite kule basi watakuwepo pia kwa ajili ya kuja kunisindikiza mimi lakini.
Okay.
Yeah.
Irudi hayuko confirmed kabisa, kwa hiyo atakuwepo siku hiyo.
Yeah, Eliud tayari yupo.
Okay.
Yeah, huyo amekubali, labda wengine tu hao sasa.
Bana, itakuwa noma hii.
Itakuwa hatari sana kwa sababu Eliud ni hatari, kwa hiyo mimi nikisubiriwa saa yangu moja itakuwa imetisha. Yeah.
Sawa, unahisi utofauti wako wewe na Eliudi au Joel Master ni ukoje?
Okay, nianze na nani sasa hapa?
Anza na Joel Master.
Na Joe Master. Au tofauti wa mimi na Juma, yeye ni Joe Master, mimi ni Kipotoshi. Hapo tutakuwa tumefunga. Tukija kwa Eliud ni hivyo hivyo pia.
Kwenye kazi
Yani kwenye kazi kwamba yeye ni Joe Master, mimi ni Kipotoshi. Yeah.
Kwenye kazi, yani kwenye utofauti wa kazi nazungumzia.
kuteka audience na vitu kama hivyo.
Sasa hiyo unahisi ni mashabiki wanajua. Na mimi kwa mimi naiona ni kama Joe Master ni mtu ananilii, yani Joe ni mtu wa vibe muda mingi tofauti na mimi. Yeah, labda hiyo.
Unahisi wachekeshaji wengi wanakwama wapi? Yaani ukiangalia ukiwa kama mchekeshaji, unaona sisi kama watangazaji tunaona vijana wengi wanakwama sehemu fulani. Unaona kabisa tatizo. Wewe ukiwa kama mchekeshaji, unahisi vijana wengi ambao wanafanya stand up comedy ni sehemu gani ambao wanakwama? Unahisi likiwekwa sawa hilo jambo, basi tutaiona hii sekta hii ya uchekeshaji ikiwa kubwa sana nchini.
Okay, pengine itabidi tuwe serious sana. Yeah, unajua sisi ni watu ambao tunachukuliwa kama hatuko sawa. Kwa hiyo ukijaribu kuwa serious lakini watu tayari huko wanakuchukulia kama huyu mchekeshaji hana lolote. Yeah, kwa hiyo
Sasa mchekeshaji alishakuwa serious siku zote.
tunakuwa serious. Unajua yale ni maisha mengine kabisa. Unapochekesha unakuwa uko kazini, lakini ukitoka pale unakuwa ni mtu mwingine.
Kwenye mipango hiyo serious, kwenye mipango
Ya kwenye mipango, yani hii biashara iweze kuwa na nilii sana. Alafu hata sisi pengine sana tunajichukulia sijui ni poa, ila ni watu muhimu sana kwenye hili taifa. Ya.
kabisa, mnaongeza miaka ya watu kuishi.
Miaka watu kuishi, watu wanaenjoy maisha hivyo. Alafu mwingine nani sijui Azaboi. Yaani wachekeshaji wote ambao unaona wape wape hawajui chochote kwa sababu wao walienda kutafutwa tu wakaletwa pale. Kwa hiyo akina Saidi Saidi, yani hawawezi kuingilia chochote. Sisi wala hatuna shida nao. Sisi shida mwanzoni ilikuwepo sisi na Koi.
Na Koi.
Ni kitu ambacho kiliisha basi maisha yanaendelea.
Sawa. Mimi namalizia la mwisho Roja. Ulishawahi kumuibia kijana script ukatembea nayo ukaenda kupanda nayo baadaye akaja, bro, hivi mbona ilikuwa ya kwangu hii?
Tunaomba ya, kama wasanii wanavyoandikiwa nyimbo unaweza kumwambia bwana niuzie fresh. Ila mimi kuna watu wamewahi kupita nazo za kwangu. Mimi nimewahi kununua kwa mtu ya kwamba hiki kitu nipe nikapite nacho.
Shingapi?
Sasa unajua wachekeshaji unaweza kumpa hela kidogo tu. Tuna shida wengi, kwa hiyo unamwambia bwana nakupa 20,000, 30,000, 50,000, lakini pale kikubwa unaweza kumuuzia mtu mpaka 200,000, 500,000 set yako.
Okay. Wewe ushawahi kuuza ya kwako?
Mimi nimewahi kugawa tusiye kuuza.
Kwa nani?
Watu wengi.
Alitendea haki?
Alitendea haki. Watu wanaua, unajua mtu anameza kabisa kile kitu.
Okay, sawa. La mwisho labda kwa mashabiki zako kuelekea siku ya show yako.
Ya, naomba tu wajitokeze, show nitafanyia Millennium Tower pale na tayari namshukuru pia Nikki wa Pili kanunua tiketi za 500,000 kwa ajili ya kugawia mashabiki. Ya, namshukuru. Kwa hiyo nasubiri Ally Kamwe pia kaniahidi atanunua tiketi kwa ajili ya kugawia mashabiki. Ya, nasubiri tamko pia la Fred Vunjabei. Kwa hiyo nashukuru sana wote ambao wamenunua tiketi na wajitokeze tarehe 14 itakuwa bonge moja la story. Nasimulia story namna ambavyo nilitoka Mbeya kuja Dar.
Kwa nini unawataja tu hao matajiri, usitaje labda Roger Mastori au Ali, yani au Kevi?
Ya. Sasa wale si ndio wanakuja kwenye show na ni support sana.
Kwa hiyo sisi hatuna hela.
Sasa Roja anakujaga, Roja anakuja kwenye show, Roja anakaa VIP pale, namuona vizuri. Yeah, mara analipa.
Na halipi. Muwe.
Anakujaga na mwanamke wake. Hivi nanili kama yule mwanamke ambaye unakuja naye sio yule original, useme nisiendelee hapo.
Ni original kabisa.
Nisije nikaharibu, kumbe mke wake anaangalia sema kumbe kuna watu anawapeleka huko. Yeah, mimi nashukuru pia na nyinyi mnakuja, yeah, lakini wale ni watu ambao wanakuja tokea zamani sana. Na hawaingii free kwamba eti ya watu wanategemea pengine wakimuona pale Fred au Nick wanajua ameingia bure.
Na unategemea kupata watu wapya pia.
Watu wapi anategemea kwa sababu nimeona support kwa watu mbalimbali pia ambao hawaji kwenye show wanapost.
Okay, hivi kuna huwezi kuanzisha ya kwako kabisa kutoka watu baki?
Ni dream yangu pia kuja kuwa na platform ambayo mimi kwa sababu mimi malengo yangu makubwa kwenye maisha ni kuja kusaidia watu. Ya, kwa natamani niwe na platform ya kwangu kabisa ambayo wa vijana wapate nafasi.
Okay.
Ya.
Salute sana.
Fresh, asanteni sana.